कहो छोड़ दूं। तुमसे ज्यादा मैं न जानूं, तुमसे खुद को मैं पहचानूं, तुमको बस मैं अपना मानूं माहिया। तुमसे ज्यादा मैं न जानूं, तुमसे खुद को मैं पहचानूं, तुमको बस मैं अपना मानूं माहिया।
Okay, basi karibu katika sehemu ya 158 ya Love and Secret, yani 158 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti of the Viper Mapi DJ wa Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa mashabiki ambao wako nje wanaanza na alama ya kujumlisha kisha 255 then unamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina soundi good sana. Basi bila ya kupotezea time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 158 ya Love and Secret, yani 158 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti the Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
भी दूं, किस्मतों का लिखा मोड़ दूं।
Basi bana, ile package ya burudani ilikuwa imeishia maeneo haya, ambapo Ali baada ya kukamilisha jukumu la kumpatanisha pilot kwa Mr. Ilhan, yeye alikuwa anaondoka, lakini bila kujua kwamba anaondoka na watu ambao walikuwa wanamfuatilia nyuma, na lengo lao wametumwa waje wamuangamize, lakini wasimuue. Lengo ni kwamba kila siku awe anakufa. Anakufaje kufaje, tutashuhudia.
Konuştunuz?
Konuştuk işte.
Anaambia mmezungumza nini?
Ben konuştunuz, merak ettim.
Tumezungumza tu.
Tamam da.
Nataka kujua ndio kama nazungumzia nini.
Ay,
Mara alikuwa anaingia baba na mama.
kusura bakmayın yattım.
Naomba mnisamee jamani.
İlhan Bey.
Aka Mr. Ilhan,
Bana
nashukuru kwa kuweza kunielewa.
Bak Pilot Bey.
Sikiliza Pilot Bey.
Ali Hoca geldi.
Mwalimu Wale alikuja hapa na amezungumza mengi sana kuhusiana na wewe.
Onun için de
Mwalimu Wale ameamua kuwekea dhamana hapa.
ama benim de bildiklerim.
Lakini kumbuka kitu kimoja.
Zaman hangimizin
Muda ndio ambao utaamua yupi yupo sahihi, mimi ama wewe.
rıza gösteriyorum.
Kipindi ambacho naendelea kuonana na binti yangu, nitakuwa ninaendelea kuchunguza.
Ama bir dahi incitirken görürsem eli biter.
Utanikasirisha endapo utamchukiza hata sisimizi.
O kadar.
incitmesi.
Amesema nakuahidi Mr. Ilhan, sitamchukiza hata sisimizi.
Siz bana
Nafurahi sana kwa kunipa hii nafasi. Yaani nakwambia huyo sisimizi mwenyewe nitambeba kichwani kwangu.
Hadi bakalım. İnşallah.
Akamwambia sawa, insha Allah iwe hivyo kweli. Maana ukikosea chochote kile sitakusamehe abadan aslan. Basi Ali alikuwa anarudi nyumbani na Miss Ozlem aliweza kuona gari inaingia. Alijua huyu ni Ali.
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 Ali geldi.
Ali amekuja tayari.
Ben...
Basi mimi ngoja niende jamani.
Çantam.
Begi langu. Basi Miss Ozlem anaenda kukutana na mtu wake wa zamani.
Hoşçakalın. Ben geçireyim.
Aliambia nashukuru sana. Basi ngoja nikusindikize. Wanasemaga hawala hana talaka. Alimwambia asante kwa kila kitu. Asante kwa wema wako, asante kwa ukarimu wako. Baki na furaha basi. Sawa, nitakusindikiza. Basi Sevda akiwa na shauku kujua huyu amekuja kufanya nini. Maana kule kwetu huwa kipolo hakimwagwi. Kinapashwa moto, alafu asubuhi kinapigwa na chai. Basi Ali akiwa anaingia ndani, Ozlem naye pia anajaribu kumwahi. Anamwangalia kweli ni Ali wake.
Ali.
Alimwita Ali. Ali amesikia sauti na anaikumbuka vizuri. Hii sauti mara ya mwisho kuisikia ni miaka 5 nyuma. Inakuwaje leo inamuita tena? Anaota ama?
Basi akiwa anageuka mdogo mdogo ashuhudie kama sauti iliyemwita ndiye ama siye. Anageuka anamwona ni Ozlem, ni yule yule mtu ambaye alimwacha miaka 5 bila taarifa. Basi alimwangalia kwa makini zaidi, akashusha pumzi. Ozlem naye akiwa anazidi kumsogelea Ali. Sevda anaendelea kuchungulia dirishani, yaani mchezo mzima jinsi unavyoendelea. Basi alimsogelea karibu zaidi. Unajua ni muda mrefu sana hajaonana. Alimwambia wewe? Alimwambia ndio, ni mimi. Lakini muda huo wale jamaa bado anaendelea kumwangalia. Na yule nani ambaye yuko pembeni? Sisi hatujui. Tunachosubiria hapa aingie ndani, mashambulizi yaanze. Basi pilot leo amerudi ofisini kwake na alikuwa ameitisha kikao. Sijui nini ambacho anachotaka kuzungumza, lakini na sisi tunahusika pia kwenye hiki kikao. Tutashuhudia mwanzo mwisho kama wajumbe vile. Lakini sisi hatumkati mtu. Tunampa kura zote.
Kim bu?
Aliuliza huyu ni nani?
Bizden çalınmayacağını öğren.
Akaambiwa ni miongoni mwa wale watu ambao wanashindwa kujifunza, wanazidi kutuibia kila siku.
Yamyam.
Basi alichomoa bastola, watu wakajua tayari huyu ni wakufa tu. Alimsogelea karibu zaidi jamaa akiwa ameshajiandaa kufa, maana pilot akichomoaga hiyo pipe, yani kurudi ni ngumu sana.
Salın gitsin.
Alimwambia mwacheni aende. Vedat anashangaa, hata jamaa mwenyewe haamini. Ni pilot huyu ninayemfahamu mimi ama? Kila mtu aamini. Leo bosi ana nini? Imekuwaje kuwaje kuruhusu mtu aondoke?
Pilot.
Pilot,
Salın dedim ben.
nimesema mwachie Vedat, mwacheni aende.
Ne bakıyorsunuz lan?
Mnaangalia nini sasa?
Allah razı olsun sen.
Mwenyezi Mungu akubariki sana kaka. Stop. Rudi, nenda. Ushapewa ruhusa ya kuondoka, ondoka. Jamaa alishukuru sana maana hakuamini. Basi wajumbe tunamsikiliza mwenyekiti anasemaje?
Ben bir karar aldım.
Anasema nimefanya maamuzi jamani, na ndio maana nimewaita hapa.
Buraya topladım. Ne kararı pilot?
Maamuzi gani hayo? Nini unataka kusema labda?
Bunca yıl sizlerle
Amesema kwa miaka mingi sana nimekuwa na nyie.
zamanlarımda sırt
Katika nyakati ngumu tumepigana back to back zile yani.
kanın içinde çürüttük ömrümüzü.
Tumepoteza maisha ya watu wengi sana. Tumemwaga damu nyingi sana.
Af dilenmedik.
Wengine wameshindwa kutusamehe.
Geçtiğimiz yerlerde sadece
Wengine wamekufa.
sonunda bir namımız
Lakini matokeo tumeweza kukuza jina na tumekuwa na hadhi na sisi. Lakini hatujui upendo wa kweli ukoje.
hiçbirimiz
Hakuna mtu ambaye anajua lini na vipi atakufa.
nerede nasıl ölü günün birinde karanlık olacak.
Tuko kama vile kwenye kiza hivi. Siku moja miili yetu itatafutwa mitaani ikiwa imekufa.
Ne demeye getiriyorsun kardeşim?
Unataka kusema nini lakini kaka?
Sabret.
Aliwaambia kuwa mvumilivu.
Ben hayatımla
Nimeamua maisha yangu sitayachezea tena kamali.
ama
Maisha yangu ni muhimu sana na wala sitarusha tena kete juu kwa kubahatisha nini ambacho kinakuja kutokea.
yani demem o ki
Kwa maneno mengine nasema
ben bu işleri
mimi nimeachana na hii biashara. Kila mtu anashangaa imekuwaje?
artık buraya kadar.
Nimeachana na kila kitu.
Kisha akamgeukia Vedat. Alafu amemaliza kikao, anaondoka. Leo hii mwenyekiti ndo amekatwa.
Özlem.
Nimekuuliza unafanya nini hapa Özlem? Amesema nina jambo nataka tuzungumze.
Peki.
Ambe vizuri.
O zaman ne
Basi zungumza haraka haraka uchotaka kusema na uondoke haraka.
Söyleyeceklerim ayaküstü anlat.
Alimwambia mazungumzo haya sio ya kuzungumza haraka haraka na kuondoka, wala sisi kuzungumza tukiwa tumesimama. Mimi naingia ndani. Binti ameingia ndani. Huyu ni wa kwake bwana. Kwa nini tumwage kipolo? Kwetu ugali tunanywea chai bwana. Basi akawa ameingia ndani akiwa anaangalia angalia mazingira haya ambayo saizi anaishi Ali. Mwanzoni alikuwa waishi hapa. Anaangalia mpangilio wa vitu ndani. Yaani hakika mtu anaonekana amebadilika. Unajua kuna chumba kingine ukiingia tu kinakuashiria huyu mtu ni wa aina gani, kama ni mchafu ama la. Amesema angalia, ameshaingia ndani.
Yani eski konuştum.
Sasa wako tatizo. Yule si alikuwa mke wake, kuna tatizo akiingia ndani.
Söyleyeyim mi?
Wanataka kusema nini labda?
Kadın hala Ali'ye aşık.
Pengine atakuwa anampenda Ali tena.
Belki Ali de boş değildir ona.
Pengine yuko tofauti. Sevda anajua wale wasijua kama ameingia ndani kufanya nini tena. Basi yule ndugu yake Meti ambaye alikuwa amebakia ana hasira kweli kweli na pilot. Anaambia brother, unaombea unazagazaga mtaani kwamba pilot ameachana na biashara za kushika silaha.
Defa biri gidecek.
Akaambia kweli? Basi kama ni hivyo ni vizuri, tutampeleka upande mwingine. Hiyo ni bahati njema kwetu.
Bunun kanı daha fazla yerde kaldı.
Pengine damu ya kaka yangu Met itaweza kulipizwa kisasi. Twende tukamue huyu mbwa. Basi baada ya kusikia pilot ametoka pale, wanaamua kwenda kumwangamiza huko huko anakoelekea.
Pilot.
Pilot,
Ne yapmaya çalışıyorsun sen kardeşim?
hivi unataka kufanya nini kaka?
Vedat.
Vedat kakangu.
Kardeşim.
Brother,
Bak ben Necmi'ye gideceğim.
mimi nitaenda kwa Nejmi na nitaenda kumwambia anipe kazi nyingine ya kufanya.
İstemek için.
Kama unaweza twende pamoja.
Gidelim. Bırak bu işleri.
Na tuachane na hizi biashara.
Sıfırdan yeni...
Tutengeneze maisha mapya. Tuachane na haya maisha mengine.
Ben olmayacak duaya amin demem.
Amesema mimi sitasema amen kwa kila maombi ambayo unayasema. Na wala siwezi kukufuata huko ambako unakoenda kaka.
Gibi kendimi... Oğlum biz dişimizle tırnağımızla, yüreğimizle bugünlere gelmedik mi?
Hivi unafanya nini lakini?
Şimdi
Hivi hatujakuwa hapa kwa sababu ya damu na jasho? Yaani kwa sababu ya msichana mmoja unaamua kuhatarisha maisha yako yote unatoa sadaka?
etmeye...
Kweli?
Neden anlamıyorsun kardeşim?
Alimwambia kipi ambacho usichoelewa hapo?
Hiç beklemediğim bir anda de bir gül açtı be.
Kwa muda ambao usiojulikana kuna ua waridi limefunguka ndani ya moyo wangu.
İlk kez tattım lan.
Na naamini haya maisha.
Hani
Sihitaji maisha niendelee nayo.
aşkın gözü
Wanasemaga kwamba penzi ni upofu, lakini kwangu imekuwa tofauti.
aşık olduktan
Penzi kwangu limenipa mwangaza.
Ya neyi görmeye başladın pilot ya aşk?
Hivi lini unaona nini wakati unakwenda kwenye kama kizani?
Biz birbirimize güçlü olacağız diye.
Hilo penzi litakuangamiza kakaangu.
He?
Hauna nguvu tena saizi.
Çocukluğumuzdan beri beraberiz.
Tumekuwa pamoja tangu utotoni.
Unuttun mu?
Hivi umesahau jinsi tulivyokuwa pamoja?
Kalmadı.
Tulivyoshia vipande vya mikate pamoja?
Kaybettiğimiz
Tulivyokuwa hospitalini, watu wamekufa kwa ajili yetu.
geçtim.
Au umesahau kuhusu Niko pia?
Babamız, öz babam daha
Basi mkumbuke tena Niko, babangu. Baba ambaye wewe ulimrisi. Kumbuka tangu utotoni, ambaye alikupenda kuliko hata mtoto wake mwenyewe aliyemzaa. Umesahau yote hapa Pilot.
Senin yüzünden içeri düştüğümüz için
Na pengine hata babangu amekufa kwa sababu ya upuuzi wako ambao umefanya, lakini leo hii unamsaliti kwa kwenda nje na matakwa yake. Kwa nini unakuwa hivyo Pilot?
hatırlamadın kardeşim.
Unashindwa kukumbuka hilo kaka. Sasa anajaribu kukumbuka matukio ya nyuma, ilikuwaje siku ile ambapo Mr. Erniko alikuwa ameshonwa risasi za maana na Ali kwenye kifua chake. Mtoto wake wa kumzaa Vedat na mtoto wake wa kufikia Pilot walikuwa wanamlilia kwa machungu mazito sana. Alimfuata akamsogelea,
Sen beni
akamwambia, kwa unanilaumu mimi kwa hilo?
lan.
Unanilaumu mimi kwa kifo cha baba?
Evet kardeşim.
Akamwambia ndio nakulaumu kwa sababu ya vitu vya kijinga ambavyo ulikuwa umefanya.
Belki de senin bu
Pengine baba mpaka leo angekuwa ameishi.
nasıl yapıyorsun? Çekip yani bayır gülü için hepimize
Na sasa hivi unafanya hivyo hivyo. Yote yalitokea kwa ajili yako haya.
Chokoza watu mtaani.
Lan sen.
Baba kaamua kuingilia ugomvi.
Dedim işte.
Akasema siwezi kufuta kauli, nimekwambia. Itabaki vile vile wewe ndo sababu ya kifo cha baba.
Lafını.
Nimekwambia futa kauli yako Vedat.
Almıyorum.
Sifuti kauli pilot.
Yalan mı kardeşim? He, yalan mı?
Au unadanganya?
Gel lan!
Futa nimekwambia. Shona ngumi moja nzito kweli kweli. Haya ndo mapenzi bwana.
İzzetme lan!
Yanagombanisha yeyote yule. Hawa ni mtu na ndugu yake, wamekuwa pamoja, lakini leo hii wanagombana kwa sababu ya penzi la pilot kwa Duygu. Ah, ngumi iliingia.
Yanlış yoldasın pilot.
Anamwambia nakwambia unapotea. Huko unakoenda utakufa tu.
Bu kız kardeşim.
Utakufa kwa sababu ya huyo msichana nakwambia. Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 158 ya Love and Secret, yani 158 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 159 ya Love and Secret, yani 159 ya mapenzi na siri.
Değil mi bu yolun sonu uçurumlar? Kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince nafile dersin bir küçük elveda.